A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV, na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya Current Affairs, ukipenda sana uchambuzi wa magazeti. Nikitumai ya kwamba mtazamaji umekuwa na weekend njema. Sisi tunazo sababu zote za kumshukuru Mungu, ametupa tabasamu kwani ametuarahusha asubuhi ya leo buheri wa afya. Tunazo sababu zote za kusema asante. Na mimi ukuambia na mimi ukushauri kila wakati unapoamka tu ama unapopata nafasi ya kuamka, haijalishi ni yapi tunayowapitia, mradi tu uko na nafasi umeamka, wewe mwambie Mungu asanti, mwambie Mungu asanti, mwambie Mungu asanti kwa kuniamsha. Ukimalizia maombi yako tu muulize Mungu, mwambie Mungu asanti, umenipa mikono kama amekupa mikono, na ulisema kwamba utabariki kazi ya mikono yangu. Muulize tu Mungu, ukinipa kazi mimi nitaifanya, kwa sababu umenipa mikono na niko tayari kufanya kazi. Naomba ile kazi ambayo uliahidi kunipea ama kuibariki. Karibu sana mtazamaji, kwenye studio si yuko peke yangu, niko na ndugu yangu. Good morning.
Good morning too.
You are good?
Yeah, I'm good.
Yes.
Nashukuru Mungu amekuwa mwaminifu.
It's been a long time. Uko kadi?
Yeah, niko kadi kabisa. Yeah, nashukuru.
Unajua niko kadi, tunasema haijalishi kama uko kwa mrengo wa one term ama two term, wewe ndio unajua ukiwa kadi kile kitu utafanya.
Lazima ukuwe kadi. Yeah, sure.
Yes, kwa sababu haina haja upige domo kila wakati unasema oh, sijui nini one term, two term, lakini hauna kadi. It is upon us to, sisi ndio tutajua, tutaweza kudetermine ni nani kiongozi tunayetaka.
Yeah, very true. Very true.
Welcome. You had a good weekend?
Asante sana. Yeah, I had a very good weekend.
Yes.
Tulikuwa na weekend njema, tulikuwa na road show ya kuweza kukaribisha watu to Easter Festival ambayo tulienda maeneo ya Bahati, tukaenda maeneo ya Maili Kumi and also Wanyororo.
Yes. Yes.
Na tunashukuru Mungu ya kwamba many people are responding.
Yes.
They are saying that they are coming on Easter Festival ambayo inaanza on Wednesday till Sunday.
Okay.
Yeah.
Nilipoona hiyo roadshow inaendelea ya Mizpah House of Prayer, hapo ndio nilijua kumbe nimezeeka, kwa sababu Kimani Mukuhe ambaye anasimamia mambo ya media aliona haizi ita wazee. Wajue hii kazi ya kutangaza ni ya vijana.
Lakini walisema ni below 99.
Below.
Ilikuwa tu below 99. If you are 99 and below, wewe bado ni Gen Z.
Karibu sana mtazamaji, na kabla hatujaanza kipindi, kuna mambo ambayo sisi humuuliza Mwenyezi Mungu kwa heshima atujalie, atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha, na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, tunakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakini. Wacha tupate the verse of the day. Na the verse of the day, first of all, let's look at the focus. Our week's focus inasema hivi: the presence of God. The presence of God. That's our week focus. The presence of God. Na leo ikiwa siku ya Jumatatu, tunasoma kitabu cha Psalms 16:11. Psalm 16:11. The Bible says, "You make known to me the path of life. In your presence there is fulfillness of joy. At your right hand the pleasures forevermore." Biblia inatuambia hivi that this is a very powerful verse that says that you make known to me the path of life. The Bible says, in your presence is fulfillment of joy. At your right hand, the pleasures forevermore. This verse highlights of God guidance and companionship. Yani Mungu anatembea na sisi. He offers joy and fulfillment in his presence. Yani wakati uko na Mungu, it doesn't it's okay, it's a beautiful reminder of the abundant life God offers. Yani wakati tunatembea na Mungu ama wakati umemwalika Mungu kukua na wewe, unapata ya kwamba kwenye safari yako Kuna joy, kuna fulfillness ambayo iko. There is joy whenever you are walking with your God. Kuna joy, especially ukishajua ni nini Mungu alikuitia hapa, the purpose. Sometimes unaweza ona mtu akifanya kitu unashindwa, huyu mtu hata hii grace alitoa wapi?
Alitoa wapi?
Ni kwa sababu yule mtu amejua purpose yake hapa duniani na kisha anamwalika Mungu kutembea na yeye. And that is why unasikia watu wakisema grace ni tofauti.
Yeah.
Watu wamepewa grace mbalimbali. Sometimes mimi hufanya mambo ya ulevi sana. Na even in my house, I want to tell you the truth that even my wife herself asks me, ama yeye ushangaa ananiambia, "Hey, manziwe grace yako ni tofauti."
Ni tofauti, yeah.
It is when mtu amelewa pombe, umemuongelesha na akapromise kuacha, na mkatembea na yeye journey, miezi 3 amekaa vizuri, then all of a sudden anarudi. Now kuna mtu mwenye ule akirudi kaput.
Unaachana naye.
But I will write a message to that person. I will encourage that person. Simama, jipanguze, tuendelee na safari. Now that grace hiyo ni grace yenye Mungu amenipea. I dare tell you, kuna siku hata mtu umemsaidia, you have used your money, you have used your time, alafu yule mtu anakutusi, anaongea vibaya, anakuambia wewe huwa unaringa. And it is because this person maybe ulifanya vile hataki. You know, they seem to be very delicate.
Yeah.
Ameenda mtu, nakumbuka huo mtu alienda, I remember vividly, huyu jamaa tumekaa na yeye, alafu ameenda amechukua mtu, nimempea kibarua mahali afanye fanye kakazi. Ameenda amekunywa. Amechukua baiskeli ya mtu mwenye wanafanya kazi naye, na hata huyo mtu amjui, so ni mimi ndio nitagharamikia hii maneno. Ameenda ameanguka na baiskeli ya wenyewe na imefika mahali apelekwe hospitali. I took him to the hospital na hakutaka wazazi wake wajue.
Wajue.
Now this is a person who is being admitted in the hospital, anasemekana atafanyiwa operation fulani, then nikose kuambia wazazi wake. I've had to tell the parents. Now when the parents came, this jamaa akanikasirikia, ati umeambia wazazi, and mark you, hii hospitali mimi ndio ninalipa. Sijui kama unanielewa, ati nimeita wazazi ndio wanisaidie in case kukikuwa na.
Yeah. Kukiwa na issue.
Now this person akaniongelesha vibaya, akafanya man, you know that kind of grace enye Mungu anakuambia don't worry, endelea na kazi, keep moving, keep doing. Hiyo grace ni Mungu amenipatia, na Mungu amekupea grace, na umwalike kwa kila kitu yenye unafanya. In whatever you do, in your office, when you go to the office, God is going to guarantee you, God is guaranteeing you fulfillness of joy.
Unafanya, yeah.
Yani utakuwa na amani, utakuwa na furaha in whatever you are doing. Kama ni pale hospitali, nimefurahia siku hizi naona kwa TikTok hata kuna daktari mwingine mwenye wakifanya operation, they are singing, they are doing, wanaalika uwepo wa Mungu. If these things zinaweza tembea kila mahali, that you are in the hospital, you are there with your patient, you are giving them hope, singing gospel music, muna worship Mungu as you do that. I'm telling you, hii Kenya yetu itabadilika.
Very true.
I'm looking forward wakati ile enye wakiingia wanaanza na hymn. Wanaanza na kuimba hymn, wanakaribisha uwepo wa Mungu, ndio maneno inaendelea. So let us all seek this fulfillment of joy. Tutafute Mungu na Mungu atakuwa na sisi, especially when you are going to moving to ama to approaching Easter. Wakati tuna approach Easter, wacha tualike Yesu. And I learned something. Sio Yesu aliyekufa msalabani, ni Yesu aliyefufuka msalabani.
Ehe.
That is the Jesus that we want. Because kuna Yesu mwenye alikufa msalabani, kuna Yesu mwenye alizaliwa na kuna Yesu mwenye alifufuka.
Aliyefufuka.
So that is the verse of the day. Let us give God all the glory and honor. Tuingie kwenye uchambuzi wa magazeti na ni proudly brought to you by Mizpah Prayer Center. Mizpah Prayer Center ni sehemu ya maombi ama ni mahali pa maombi. Wewe ukiwa kule mbali unataka kukuwa na time yako na Mungu wako, you come to this place in your own program. Wewe unakuja unakaa, you take your time, unaomba Mungu. Sometimes you'll be guided when you want, when needs be, you'll be guided. Kuja uombe Mungu, kuja uambie, ukutane na Mungu wako hapa. Whether you are group ama wewe peke yako, kuna mahali kwa kulala, you come and spend time here. Na nikuwakumbusha kwamba tuko na revival mtaani ambayo itaanza next month, na we are proudly mwisho wa next month tutaanza pale Wanyororo.
Yeah.
Revival mtaani. This is revival, yani mnatoa kile kitu mmekuwa mkifanya hapa Mizpah. Mizpah is known for prayers.
Yeah.
Hayo maombi sasa tunaenda
Kuipeleka.
kuimpact the city na ya hizo mitaa ingine tofauti tofauti, and we will be starting with Wanyororo pale, kuunganisha makanisa yote ikuje so that people can see we serve the body of Christ, we serve one Christ, we serve one God. Tunavunja hii kwanza mipaka ya madini and we come together, we praise our God together, na mambo inaendelea vizuri.
Don't,
Now mimi niko na gazeti that the Daily Nation.
I have the standard.
Yes. Na the Daily Nation, mambo yenye imepewa kipawa mbele, I really don't love starting with this, but wacha tuanze na hii michezo. Michezo ninaongea kuhusu siasa na hawa watu wetu wa siasa. Governors living large. Kuna magavana ambao wanaishi maisha. Sisi wengine ni kubahatisha, tunabahatisha.
Ni kukula maisha na
12 county chiefs spend over 8 billion on their offices. Nearly 60% of the total allocated to the governor's office across 43 counties. With financial records showing how some of them prioritize luxury over development project for residents. In several counties, allocation to these offices surpass funds set aside for education, roads, water, energy and agriculture. Yani pesa ile wanatumia, hii ni gazeti ya The Daily Nation, page ya kwanza.
Tumia.
Pesa ile hawa governor wenye ninaenda kutaja hapa wanatumia ni pesa mingi hata kushinda ya project ya development.
Ya development.
Na tuko na number one, sijui kama wetu watapia hapa, lakini tuko na number one ambaye amespend 2.4 billion, anaitwa Julius Malombe. Huyu ni wa kule Kitui.
Kitui.
Hey! Julius Malombe anapata starehe. Tuko na mwingine hapa mwenye ametumia 816.7 million, anaitwa Wavinya Ndeti wa kule Machakos. Huu mwenye anapigana, mwenye saizi namuona kule endi ako na president, wanatembea huko na president, anaitwa Gladys Wanga wa kule Homa Bay, naye ametumia 759.7 million. Hey, manze, si zingine mtugawie na ndivyo tumesota. Kuna huyu mwenye ametumia 608.1 million, anaitwa Mohamed Ali wa kule Marsabit. Marsabit kule, women rep wa Marsabit ninamjua sana. Na tuko na mwenye ametumia 521 million, anaitwa Mohamed Adan Galif wa kule Mandera. Na tuna huyu jamaa siku hizi ametulia sana. Babake alikuwa kwa wakili mkubwa sana. Ametumia 517.3 million, anaitwa Mutula Kilonzo. Tuna huyu ametumia 498.1 million, anaitwa Gideon Mung'aro. Steven Sang wa kule Nandi pia ametumia 448.7 million. Kuna mwingine ametumia 447.7 million wa kule West Pokot. Yes. Mpaka kwenye kuna shida bado governor anaishi large.
Kuna shida.
Kuna huyu wa kule Migori anaitwa Ochilo Achako. Ayako I mean, ametumia 420.6 million. Na tuna huyu wa 405.7 million anaitwa Jeremia Lomoroki wa Turkana. Yani mpaka place kwa kuna shida kabisa, these people are living large. Na tuna Dhadho Godhana wa Tana River ametumia 402.3 million. Hey! Hawa watu wanaishi maisha mzuri, my friend.
And that is something that we need really to reconsider, Jose, because you know the counties ambazo zimetajwa hapo na pia zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili, most of the counties ni county ambazo ziko na shida.
Most of them unasikia they have deficiency of nini, funds, education, water sanitation. But now if they are spending that amount of money in luxury, niliona katika gazeti la Taifa Leo wamesema ni magavana wanaopenda anasa. Waliweza kusema ni magavana wanaopenda anasa, and that is something that is very shameful to see as we are having issues about our funds, na tumekuwa na challenges, a lot of challenges in those counties. And when we see, tunaona jambo kama hilo, it is something that is raising a lot of concerns because there is no accountability.
Very true. What do you have in your gazeti?
Yeah, katika gazeti la The Standard we have the headline ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, inasema judicial bias. And this is something ambayo imekuwa imeangaziwa katika gazeti hili kwa undani sana, kwa sababu they've been an issue about how the courts are handling some of the petitions ambazo zimeweza kupelekwa katika koti. Na katika gazeti hili wamesema the legal shield, judiciary officers turn into courts to limit scrutiny. And this has been a routine ambayo imeweza kuendelea katika taifa letu, because if we have a probe ambayo imekuwa ikiendelea, many of the people wamekuwa wakienda katika koti na kuseek injunction on their cases. Alafu now the issue that ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, on the cover page wameweza kuandika ya kwamba all animals are equal, but some are more equal than others. And this is something that may raise a lot of concern because many leaders ambao wamekuwa into issues ambazo zimeweza kupelekwa katika koti, many of them wameenda katika koti and they've sought injunction kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And we've seen that a troubling pattern is emerging within the country's justice system, raising unaccountable questions about accountability, judicial independence, and whether the law applies equally to those who administer it. And this is something ambayo some of the people are now using the court to evade justice. And it is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, and we know that justice delayed is justice denied, because some of the cases ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili, they take a very long time before a conclusion is made or the ruling is made. Na wengi wao wamekuwa wakienda from the lowest courts into the highest courts and seeking a lot of injunctions and appealing the cases. Na katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba even we see the story about Tuju, and we see that story that Tuju concerns about individuals allegedly attempting to solicit a bribe of about 10.4 million to influence the outcome of the case before justice is given. And this is something ambayo pia imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because we've seen there is an issue about accountability and also corruption in our judicial system, because some of the cases ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili, there is no justice that has been seen, and some of the cases zimekuwa derailed for the longest time. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia many of those questions. And Jose, what do you think about this? Because it is something that is affecting kuna wenye nchi na wananchi sasa.
You see, there was a time I attended a seminar which was the former Chief Justice Maraga was present. I was invited there by the MC, and I happened, of course, kuketi chini and I followed some of the things. Now, the former Chief Justice, if you heard him talking about all these cases, if you heard him talking about hii maneno ya hizi kesi zenye unasema ziko delayed, he was speaking with a lot of passion and a lot of concern. Alikuwa anaambia judges, some cases ni za nini? These are cases that you can even, yani you just umalizane nazo. There are some cases ziko pale mnatesa mraia, these people are struggling, coming from far. Kuna kesi yenye unaweza angalia kama hiyo na uimalize. You as a judge ukuwe tu considerate.
Uimalize, ndio.
Sio sheria ati kushinda ikifuatwa ati hadi wapi. There are some cases inaweza fika hapo na imalizwe.
Yeah.
I remember there was a time we were arrested. Hizo siku yenye nilikuwa kwa Joseph. I was arrested in Nairobi, na wakati tulipelekwa kwa Kibera court and tulikuwa wengi. This judge was very wise.
Akasema ati tumeshtakiwa na mambo ya Mungiki, but in amongst us kulikuwa kuna Otieno, kulikuwa kuna Wafula. So alijua hapa ati touting na hiyo Mungiki, I mean, touting was ilikuwa inashikanishwa na Mungiki, na hapa kuna Wafula, kuna Omondi, kuna and akajua hapa tu ni kitu. She told us to, and she was a lady, she told us tuende kwa uwanja. Hapo ndiye alifanyia kesi, akasema if you are caught in touting, tafadhali wacha hiyo tabia. If you are caught sijui nini, wacha na hiyo tabia, tuokote makaratasi yenye iko huku mwende. Hivyo ndiye alimaliza kesi because you are there as a judge. In fact, Maraga told them, and I heard with my own ears, and I wish wanaweza apply hapo. Aliwaambia aje, ujue tukiwa hapa we represent God. We represent God. Sisi ndio judge. Tusichukue tu ikiwa ni kama tu professional. We represent God na tutaulizwa swali kufanya nini.
Very true.
Yes, and on other news, naona some few people, devastation of families as victims of Nyeri hero clash are identified. Naona walienda kuidentify mili ya watu wenye waliweza kuaga dunia. Some of the people are here, wamewekwa hapa kwa gazeti. Unajua hii ni accident ambayo ilihusisha lori, lori ambayo ilikuwa inataka kuondokea mtu wa motorbike, lakini ika lose control, ikaenda ikakuta hawa watu, and some of them wako hapa, including this very young girl Olivia Muthoni, akina Maureen Waboi, Nancy Gathoni, tuko na watu kama Peter Braktox Muthukumi, tuko na Assistant Chief Kanyi from Kieni constituency, Kenya Forest Services Officer Sebastian Ndolo. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamekuwa identified, and we actually condole with the families wenye wali lose hii miili ama wali lose watu wao. It is so sad kuamka asubuhi mnapata such a tragic accident.
Very sad.
Na on other news, kuna governor shifts blame for secret mass burial. Wanasema ya kwamba ama governor anasema ya kwamba there was huyu ni Interior CS Kipchumba Murkomen alisema there was a court order specifying the number of unclaimed bodies to be disposed of. It wasn't supposed to happen in darkness. Anasema ya kwamba hii mambo haikuwa happen kwa giza. Na hapa hata kuna huyu governor mwenye anasema that those officers au officers watabeba msalaba wao because they were given, ati hata wanasema kuna pesa ilitolewa, that is I think 32,000 which was supposed to be paid to the Kericho government. Instead, the officer sent some of the money to the morgue caretaker, Mr. Nyaribo said the bodies were meant to be interred during the day. Sijui what happened because hiyo it was a private cemetery na ati kuna pesa ilikuwa imetolewa ili waende wazike kwa nini ya public, but haikuenda hivyo.
Wazikwe.
So wanasema ya kwamba the officer in charge watabeba msalaba wao.
And that is very sad.
Yes.
And pia katika gazeti hili we have a very sad story about now the MP of Ol Kalou ambaye aliweza kufariki siku ya jana.
Yes.
And we see Ol Kalou MP David Kiaraho has passed away while undergoing treatment in Nairobi Hospital on Sunday morning, and we send our condolences to the people of Ol Kalou for losing their member of parliament. And katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the things ambayo the late MP aliweza kufanya. And the late MP Kiaraho was serving his third term as the member of parliament, having first been elected during 2013 general election. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the things ambazo aliweza kufanya, and we see that he has served for 12 years as the member of parliament of Ol Kalou. And we see that during National Assembly Speaker Moses Wetangula said Kiaraho served parliament for 12 years and diligence with the diligence and commitment, including as a member of parliament, as a member of Departmental Committee on Transport, Infrastructure and Procedure and House Rules Committee.
Na katika gazeti hili wamesema the 63-year-old legislator studied at Alliance High School before joining University of Nairobi, where he earned bachelor degree in architecture, and prior to politics he built a professional career in architectural. Yes, and Wetangula announced the formation of funeral preparation committee to liaise with the family and coordinate to befitting send-off. Na pia wameweza kuangazia some of the things ambazo the former MP aliweza kufanya. He was a close ally to the former president, who is Uhuru Kenyatta, and he was among the few legislatures ambao waliweza ku maintain their seat because there was that wave of UDA party, na pia aliweza kuweza ku retain his seat amid UDA surge during the last election. Na many people have continued to mourn the late MP kwa sababu wamesema he was very committed in doing his work. Na katika gazeti hili wanasema National Assembly Majority Leader Ichung'wah described Kiaraho as a diligent and committed leader and whose contribution will long be remembered. And this is something ambayo inaweza kutuhuzunisha kwa sababu the people of Ol Kalou have now lost their MP, and it is very sad, Jose.
Sure. Yes, and also on Daily Nation the story is highlighted here. Na wanasema ya kwamba president and his former deputy likely to use the mini poll to show who holds says on Mount Kenya.
Yeah.
Ol Kalou, it's Ol Kalou, it's a place Mount Kenya community, ama it's also nashikanishwa na Mount Kenya.
Yeah.
Na sasa hapa unajua patakuwa na by election. Of course Kenya yetu politics zinakuwa kila mahali. Now as we mourn the death of this MP, we send our condolences to the people of Ol Kalou constituency for losing their darling, for losing their member of parliament. You see, when you are a member of parliament, of course you have followers, na hao ni watu wengi sana wamekumbana na hicho kichapo.
Yeah.
Trusting and believing that upande huu sasa kwa masuala ya siasa pia itatumika, I'm very sure itatumika kama sehemu moja ya kupimana nguvu.
Kabisa.
Mahali ambapo najua president lazima atasimamisha mtu wa UDA na of course DCP also will want to shine, as you have seen on other by election zile zili take place.
It will be
Na on other news, Linda Mwananchi will receive in Coast Industry review remaining license. The Linda Mwananchi function of ODM yesterday extended its political outreach to Mombasa, declaring their cause irrelevable and rooted in reclaiming what they termed the parties. Kuna tunaona mpaka the deputy ODM, the deputy party leader wa ODM, tulimuona akisema ya kwamba he is ready kuachana na hiyo, kutoka kwa hiyo ODM ya kitambo na ingie kwa hii, na ako tayari kukua deputy kwa hii Linda Mwananchi.
Yeah.
Na we saw ama inaonekana ya kwamba the movement of Linda Mwananchi ni fire si fire.
Hiyo inaonekana ni it is something that imebeba watu wengi because Osotsi aliweza kusema ya kwamba he is not bothered about the seat. Yeah.
Hata DJ inasemekana hata DJ wa baba alihama. I don't know. It's a competition between the young people and also the old people, the older generation.
The older generation, yeah.
Na tunaona Sifuna, mimi ndio Sifuna, moving round and doing what he loved doing the most, wakiwa na kina Babu Owino, and of course pale wako na elder wao James Orengo mwenye hakuachana na hao, na ODM hapo mti mkuu ukianguka ndege huwa mashakani.
And it is a very good indication that Baba alikuwa analeta watu pamoja because you see, the ODM party, even when there were issues, and there is one MP ambaye aliweza kusema kwamba always Baba, when he was going for a negotiation, alikuwa na exit plan ya kwamba alijua ya kwamba When I wanted to exit, even in this deal ambayo alikuwa na with the UDA party, alikuwa amejua ya kwamba when he will get to a point ambaye angetaka kuexit, angetumia the faction ya Edwin Sifuna, Babu Owino and also Orengo to get that exit plan, because now many of the ODM party leaders waliweza kuingia katika government, and it's something that is raising a lot of concern.
Yes.
Na pia katika gazeti hili wameweza kuangazia that story about the ODM party. But as we shift gears, we are going to see another story ya kwamba learners' death raise fears over safety in schools. And this is something that is raising a lot of concern because recently more than 10 students death in 3 months have triggered national wide concern. Na katika gazeti hili wamesema stakeholders are now demanding stronger supervision, emerging response systems and accountability. And this is something ambayo imezidi kuangaziwa katika gazeti hili because we've seen there is an issue about the security of pupils and also students in our schools, kwa sababu gazeti hili limeweza kuangazia poor infrastructure is one of the major things that is affecting our schools, and many of the students are now getting into a risk of even losing their lives, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And we see stakeholders are raising concern over the safety of learners in schools after more than 10 students died in separate incidents across the country. And we've seen that any conduct that compromises the safety of well-being of learners must be addressed firmly, protecting our students in shared duty. And this is some of the comments ambazo zimeweza kutolewa katika gazeti hili, because the education stakeholder says that the tragedies highlight systemic failures in student protection, supervision, and emerge response to protocols in school administration. And this is something that as a nation we really need to address, because many of the schools ambazo we've recently seen that many of the schools were really affected by the floods, but now some of the schools ziko in a verge of having being in a very critical condition, and it is risking the lives of our students. Jose, many of the schools pia zilikuwa affected na drought, and many now of the students, you've seen that even their toilets zingine zimejaa maji, and this is something that is posing a risk. And you see learners' death raise over safety of schools.
And we would ask the leaders, political leaders, wakiweza sana wa shift gears, waende waangalie na wa consider such things. Anyway, muda wetu umetupa kisogo. It is time to wind up unless you have something to say.
Yeah, I don't have anything to say. When you get your newspaper, you'll be able to read a lot of stories. We see we have a lot of stories ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti la The Standard. Tumeona kuna mambo ya kahawa, kuna mambo ya we see that hosting Africa's greatest, we have the issue of sports ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, and we also have matters about health. Na wakati utapata gazeti lako utaweza kupokea a lot of things ambayo imeweza kuangazia. Thank you for our viewers who are sending us their feedbacks on our SMS line on 0799 200 100, and also those who are joining us on our social media platforms at Mizpah TV Kenya.
Yes, when I was a small boy in primary school, mwalimu alitukuja na akatuambia, tukawekwa kwa darasa, enzi yetu sio kama enzi yenyu. Wakati huu yenu mkiulizwa unataka kukua nini, it is true. Wewe utasema you are, umeona kwa yes, and you can follow that.
Kile unataka.
Yetu ilikuwa tu una shout what you think it's good. And our teachers, mwalimu wetu mmoja akatuambia kila mtu aseme kile anataka kukua akikuwa mtu mkubwa. And I was there queuing, nilikuwa kwa line, nilikuwa wale watoto watukutu wa kusukuma wale wengine watangulie kusema. Na mwalimu alipo notice hivyo akasema hakuna kurudia ya mtu, mtu anasema yake. Nilikuwa pale mwisho kabisa, na mwalimu alipofika ama ilipofika zamu yangu, ilikuwa imebaki kitu moja peke yake, na hiyo ni mwanabiashara. Na msichana alikuwa kando yangu alisema anataka kukuwa mwanabiashara. Sasa nikakuwa confused nitasema gani. Na nakumbuka because I was very creative back then, nilishout na nikasema nitakuwa mume wa huyo mwanabiashara. Nitakuwa bwana ya huyo mwanabiashara. Na the following day ama after kukaa sometimes, mwalimu akauliza the same question, na nikawa mjanja, nikawa wa kwanza, nikasema nitakuwa pilot ama rubani.
Nilipokaa ama juzi tu nilikuwa nyumbani, mke wangu ni mwanabiashara ambaye anafuga kuku, anafanya kilimo biashara, na nikiwa pale hakuwa na chakula ya kuku.
Mm.
Nikizunguka pale nikawa niko na makasiriko kwa sababu hakuna pesa.
Mm.
Ameniambia nitoe. Nikamuuliza Mungu swali, si Mungu, kwani maisha uliniambiaje? Ndiye akanikumbusha grade 4 ama class 4 nilisema nataka kukua mume wa mwanabiashara na hii biashara ni ya mke wangu.
Mm. Mm.
Lakini nikamuuliza Mungu, class 5 nilisema nitakuwa pilot ama rubani.
Pilot. Mm.
Mungu akanijibu akaniambia rubani ama pilot hudeal na ndege, na hata hizo kuku ni ndege.
Mm. Mm. Ni ndege.
Tafakari hayo. So mtazamaji, nitawacha kwa msemo, mchungaji hataki kumwona mwingine akichinja. Mchungaji hataki kuona mwingine akichinja. Msemo huu hutumika sana kwa kuwaangazia wale watu wenye tabia hii ya wataki kuona watu wengine wakifanya kitu, wataki kuona watu wengine wakinawiri, wataki kuona watu wengine wakifaulu.
Mm. Mm.
Hao ndio wana msemo kwa huu msemo ya kwamba mchungaji hataki kumuona mwingine akichinja. Ni msemo nilikwambia, ni msemo, misemo hutumika sana hasa kwa kuboresha Kiswahili ama labda kwa kutumia hekima fulani.
Mm. Mm.
Hautaki kumchongoa mtu ama kumsema mtu moja kwa moja, unatumia misemo kama hii.
Mm.
So mtazamaji, kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Tuseme asanti sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, enda ukawaambie wengine kutuhusu. Kufikia hapo sisi tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile wiki isiyokuwa na buktha. Wasalan wa marhaba.